Ilikuwa siku kubwa sana ya Watanzania baada ya miaka 39 Watanzania kumaliza mkosi wao wa kufuzu hatua ya AFCON baada ya Stars kuifunga Uganda. Wakati huo mwamba nilikuwa pale Mang'ula Secondary School mkoani Morogoro nikiwa napambana na maisha yangu ya olevo. Kipindi hicho kapteni wa taifa wa Tanzania alikuwa Mbwana Ally Samatta. Mtazamaji wa BLTV, karibu uifahamu historia ya Mbwana Ally Samatta. Samatta alizaliwa Disemba mwaka 1992 Dar es Salaam, Tanzania. Ana urefu wa mita 1.83 na position yake anaicheza ni striker. Samatta makuzi yake ya soka alianza mwaka 2008 alipokuwa akichezea katika klabu ya African Lyon ambapo alidumu ndani ya miaka miwili tu kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2010. Baada ya kufanya vizuri akasainiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya mwaka mmoja tu na aliingia mwaka 2010 hadi mwaka 2011 akicheza mechi 15 na akifunga mabao 13. Pia alicheza kwa nusu msimu tu. Mbwana Ally Samatta akatimukia huko TP Mazembe. Alisaini mkataba wake mwaka 2011 hadi mwaka 2016. Alidumu kwa miaka mitano akiwa na TP Mazembe. Amecheza mechi 103 na katika mechi hizo alifunga mabao 60. Pia Mbwana Ally Samatta 2016 akaondoka TP Mazembe na kwenda huko katika klabu ya Genk. Ilimpa mkataba wa miaka minne na nusu kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2020 na akicheza mechi 144 na akifunga mabao 56. Mwaka 2020 Mbwana Ally Samatta alisainiwa na klabu ya Aston Villa akiwa ni mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kuchezea ligi ya Uingereza na akifunga bao moja tu dhidi ya Bournemouth, na safari yake katika klabu hiyo haikuwa nzuri sana. Mbwana Ally Samatta alikwenda katika klabu ya Fenerbahce kwa mkopo wa mwaka mmoja. Baada ya mkopo wake kuisha, Mbwana Ally Samatta aligewa mkataba wa miaka minne tena na klabu hiyo baada ya kuachana na klabu ya Aston Villa mwaka 2021. Septemba 1 mwaka 2021, Mbwana Ally Samatta alisaini katika Oroya Antiope kwa mkopo akitokea Fenerbahce akicheza mechi 32 na akifunga mabao 5 katika klabu hiyo Oroya Antiope. Baadaye tena Mbwana Ally Samatta akarudi katika klabu yake ya awali mwaka 2020 2025 katika klabu yake ya Genk na alicheza mechi 33 na akifunga mabao 6. Mbwana Ally Samatta alisaini katika klabu ya PAOK na amecheza mechi 17 na kushinda mabao 2 na yupo kwa mkataba wa miaka miwili. Mbwana Ally Samatta amecheza mechi za kimataifa mechi 79 na akifunga mabao 22 na akiwa nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Mbwana Ally Samatta amechukua tuzo mbalimbali. Amechukua tuzo ya mchezaji bora barani Afrika akiwa na timu ya TP Mazembe mwaka 2015, lakini pia mwaka 2018, 2019 na alichukua tuzo hiyo akiwa na mabao 20 akiwa na timu yake ya Genk. Mwaka 2019 Mbwana Ally Samatta alifanikiwa kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu sana aliyefahamika kwa jina la Naima Omari jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa BLTV, na hiyo ndo historia ya Mbwana Ally Samatta, japokuwa ni kwa uchache sana. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razaki Mkuruma. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali.